Hivi Ahmed ameonekana kuwavuta zaidi mashabiki maarufu. Kwa kiasi kikubwa mnaonekana kuwa pamoja, mpo katika hamasa na kwa kiasi kikubwa mnaonyesha kujitoa kwenye hamasa.
Yes.
Ahmed Ally anafanya kipi cha ziada ukilinganisha na hao wengine ambao wamepita katika idara ya usemaji pale pale Simba?
Kwanza ni mtu wa tofauti sana, ni mtu ambaye anapenda kumsikiliza kila mtu, yaani haijalishi wewe utaongea nini, ila atakupa muda wake, atakusikiliza. Ni mtu ambaye mimi kwangu ni familia yangu, yaani ukitoa tu usemaji wake, mimi kwangu ni brother. Ni mtu ambaye nampenda sana, namkubali sana, na ni kwa sababu yeye ananikubali, anani appreciate, anajua nini ambacho nakifanya. Kwangu yule ni mtu ambaye anamheshimu kila mtu, haijalishi wewe una kipi ama una kipi, anajitahidi kumpa nafasi kila mtu. Kwa hiyo ni mtu wa tofauti mno, yaani ameweza kutuweka karibu baadhi ya mashabiki, ameweza kutengeneza umoja baina yetu. Kwa hiyo binafsi katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametupa katika Simba yetu, ukiachana na kutupa uongozi bora, basi pia ametupa Ahmed. Kwetu ni lulu, kwetu ni dhahabu, kwetu ni zaidi ya msemaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Ni mtu tofauti sana. Yaani mtu kama hujawahi kukaa naye hivi karibu, labda unaweza kumjudge tofauti, lakini to me, yani watu wanasema mpe mtu maua yake kabla hajafa. Ya, mimi nazungumza kutoka kwenye moyo wangu, yaani kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Ni miongoni mwa mtu bora. Yaani kama kuna ile kauli wanasema watu wema bado wanaishi, basi ni miongoni mwa watu wema. Yaani kwangu ana nafasi kubwa as a brother. Yaani ni mtu ambaye anani appreciate sana. Yaani ni tumebond mimi na yeye. Yes. Kwa hiyo kwangu mimi naendelea kumshukuru na naendelea kumwombea kila lenye heri kwenye mapambano yake na utafutaji wake. Mwenyezi Mungu amfungulie, na ile kwetu ni dhahabu. Wana Simba tunampenda kweli kweli, na yeye anajua. Yaani uzuri anajua kwamba mashabiki wa Simba wananikubali.
Lakini hiki hata msemaji ambaye alipita, Haji Manara, kuna kipindi ali appreciate kile ambacho ulikijibu na akaposti, naye pia alikuwa anakukubali.
Exactly.
Vipi na mawasiliano au yeye kwa sasa ukoje?
Exactly. Hapana. Mimi kuna kipindi mimi tulizinguana sana. Ya, tulizinguana sana. Unajua ya yes, sana sana.
Na Haji Manara kwa nini?
Yaani haya mambo ya mpira, haya mambo ya mpira tulifuatana mpaka DM tukagombana sana huko. Yeye alinifuata mimi DM. Yes, tukagombana sana.
Shida ilikuwa ni nini?
Nafikiri shida ni yeye tayari alikuwa ameshahama Simba. Ya, sasa ukihama Simba ukiendelea kuitukana timu yangu na mimi nipo, siwezi kukuacha kwa kweli. Alikuwa amenifollow, ameniunfollow na mimi nimemunfollow. Kwa hiyo hatuonani. Sasa niangalie kama hizi hapa.
Naona mikeka.
Umeona eh? Muda mrefu kidogo.
Wewe unajibu tu short short hapa. Shida ilikuwa ni ulimzungumza ama ilikuwaje?
Nafikiri ni kwenye, unajua Haji bwana ni mwongeaji sana, lakini ni mtu ambaye hawahi kureact, anawahi kureact. Unielewa? Kwa hiyo kuna namna tu ya utani na nini na nini kinzana na ananiandama bado. Yes, mimi namwangalia tu kwa sababu mimi najua nikipiga napiga kwenye mshono. Ananiandama, ananipostigi.
Na hutaki kupiga kwenye mshono wewe?
Kwa sababu mpaka mtu anakufuata DM anaongea na wewe, afu ukiachana mbali na nini, yeye ni mkubwa kwangu. Kwa hiyo mimi naona labda shapost picha yangu moja, mimi si kwa sababu simfuatilii, kwa hiyo naona tu watu wananitag, ananipostigi, ananizungumzia huko. Kuna kipindi aliniita sijui manyonyo sijui lakini mimi sikumjibu. Actually nilichukulia ni mkubwa wangu. Yeah, kwa hiyo toka alivyonifuataga DM hata akinipost akiongea kitu kingine chochote, mimi huwaga sijibu. Naachaga tu vitu viflow kama vilivyo na maisha mengine yanaendelea.
Mziwanda kwenye maisha yake ya kawaida kutoka mimi nimemfuatilia, kama akivaa dera au kijora basi unaona kabisa ni alivaa tu juu.
Yes.
Kwa nini? Au ndo kwa sababu ulisema muonekano wako unakubali zaidi?
Kwanza nikivaa kijora nakosa confidence. Siwezi. Yes. Kuna watu wanasemaga huyu sijui kwao wakienda labda mimi naendaga kwetu hivi. Nimetoka kwetu niko hivi. Yes. Kwao naendaga kwetu.
Na mzee anaelewa hivyo.
Na akinikuta niko na nikivaa nisipopendeza ananiambia.
Haujapendeza. Unajua watoto wa kike, mimi kwetu nimezaliwa mimi ndo wa kike wa mwisho. Kwa story nyingi, hata mipango huwa napanga kwamba hata niumie mimi, kuna kipindi nilipataga ajali bi mkubwa, nikamwambia mzee, usije ukamwambia bi mkubwa mpaka nipo.
Mm.
Yaani kwa sababu nikwambia nimepona.
Mm.
Binafsi bi mkubwa hakupenda hata hivyo, lakini unajua mama zetu wanatupenda sana.
Mm, sana sana. Kuna muda unaweza ukatengeneza kitu kingine.
Kwa hiyo sometimes anaweza akawa mimi nikiumwa kidogo hapo naweza nikapiga simu hata 100. Yaani nikwambia tu nimelala, ninaumwa na kichwa.
Mm.
Yaani ukiamka saa 11 au saa 12 utakutana na simu yake. Kwa hiyo mzee anaweza akastahimili hivyo. Yeah, akaniuliza kawaida, wakizingatia mimi ndo binti yao wa pekee, ndo mzee wa mtoto wa mwisho.
Mm.
Kwa hiyo ile care inakuwa.